Tunakubless exclusive interview na mzungu mwenye roho mbaya. Huyu hapa.
Mambo vipi?
Kama kawa.
Shwari.
Singeli imepata nafasi sasa hivi.
Ni kweli kabisa mzee.
Mmeitoa chini sana.
Sana sana.
Ilikuwaje?
Tena sana tena ukiongelea kwa sababu singeli upande wangu. Miaka mingi sana. Mziki pale mpaka leo tunaona tupo vile vile.
Ni long time.
Miaka mingi sana, miaka mingi sana. Sana. Tunapambana ndio maana tupo vile vile unavyotuona.
Tobo lilikuwaje? Maana watu walikuwa wanachukulia kama mziki fulani hivi wa Uswahilini, lakini sasa hivi tunaona watu wanapanda mandege, mapasipoti yamejaa mavisa, vitu kama hivyo.
Masuala ya singeli sisi kitambo miaka mingi. Ndio maana singeli sasa hivi imefungua njia nyingi za vijana wengi sana. So umeona sasa hivi singeli imekuwa kama ajira.
Mnapanda ndege.
Lakini zamani ilikuwa singeli kana mziki wa kiuni. Lakini wanasafirisha barabara waonekane.
Wanichukulie simu.
Sasa hizo katikati. Singeli hizo katikati, lakini sasa singeli miaka mingi tunayo, miaka mingi. Miaka mingi sana.
Okay.
Tumehangaika nayo. Tumeona kina Msaga Sumu. Kuzungumzia singeli zamani mkosi kumuona Abdalla Ponera, Sholo Mwamba, MC Sudi, au ni watu wa zamani katika singeli.
Mzee Kapala.
Babu yao Alidi Kapala. So mbona kumbe mwenyewe unajua bwana Uzuri-Tv. Mbona hivyo?
Tunakumbuka bwana.
Miaka mingi si unajua. Ila kama leo umeona kama leo tumegumiana hapa. Nipo kwa mwanangu Msosi Kijiweni, babu. Huyu mimi ni mwanangu kitambo. Singeli bwana, mimi mwenyewe sometimes unanitia sana hasira. Roho inaniumaga sana.
Unakumbuka mbali.
Sana, sana, sana. Tumeanza kuimba singeli miaka mingi mwanangu, miaka mingi, miaka mingi sana. So mbona kitambo hicho mpaka sasa hivi singeli sasa hivi imekuwa biashara, tumeingia mpaka kwenye mabaa, ilianza mtaani ujue. Ilianza mtaani mpaka sasa hivi tumeingia kwenye mabaa na watoto wote sasa hivi wapiga singeli kwenye mabaa.
Maisha yanaenda.
Lakini zamani sasa tunaimba kwenye muziki kwenye mabaa. Tulivyoanza kwanza mtaani mpaka tukaenda kwenye mabaa. Kwenye mabaa inaanza kuzarurika. Lakini sasa hivi watu wanapata hela. Imekuwa kama ajira tumewatengenezea.
Tunaona kabisa wasanii wa singeli wanaendesha magari nini ya kifahari, wakina Dulla Makabila nini, ma Range Rover, vitu kama hivyo.
Sasa hizo ni njia zilitengenezwa muda. Lakini kwa masuala kama hayo yanawezekana kufanyika hata wasanii wa zamani. Wewe ushaona msanii wa zamani nani kaonyesha kitu kama hicho?
Hapana.
Lakini ndo teknolojia la sasa, sasa hivi vijana wanaonyesha vitu vyao, haina ubaya. Wanaonyesha vitu vyao na mazingira yao, haina ubaya.
Okay. Lakini tunamwona babu yao kama bado hajasogea, kama hajajipata namna fulani hivi. Na Abdalla Ponera tukimzungumzia Alidi Kapara ni mtu ambaye yani mmetoka mbali pia kwenye mziki, yani kipindi hicho unajua ile wajukuu si vitu kama hivyo na vitu kama vile, hajasogea bado. Unahisi sasa shida iko wapi?
Msaga Sumu ujue mpinzani wake alikuwa Idi Kapara, na sasa tumemtokea hapo hapo katika mikono hiyo kuzungumzia mziki wa singeli miaka hiyo. Idi Kapara alikuwa ni mshikaji wake sana, na sasa ndio tumetoka hapo kwa Idi Kapara. Unazungumzia hiyo unajua mwaka 2009. Na mimi ndio maana babu yangu kila siku nipo naye. Bahati nzuri Uzuri-TV mnakuja kila siku na show zangu, mnaonaga hivi vitu. Naona kila siku babu yangu nipo naye na nampandisha na sina shida naye, nipo naye. Sina shida naye chochote, ila kuna wasanii babu ni wengi sana kawafundisha muziki. Ila ukimtaja mtu na sasa hivi mambo yanaenda kwa utandawazi mtandaoni. Ukimtaja mtu mwingine anaona kama namna gani, namna gani, kama unamshobokea au kama namna gani. Ila yule mtu anakufa na ukweli wake moyoni anakuwa anaelewa. Afu watu kama wale, mtu kama babu yao inabidi tumpe support.
Anahitaji support sana.
Sana, support kubwa sana. Hata sasa hivi nahitaji support. Lakini kwa babu yao support yake inabidi iwe kubwa sana.
Ponera umejipata sana, tunaona Manzese umeishika. Maana yake kila siku una show kuanzia Jumatatu mpaka Jumatatu. Ni nini?
Hamna, mimi sijajipata. Sijajipata.
Jumatatu mpaka Jumatatu bro. Ulali.
Hamna lolote, mimi sijajipata mwanangu. Mimi
Mara huku usiku wa kutambiana, si usiku wa nane.
Hamna lolote, sijajipata mwanangu. Mimi bado nipo vile vile, mazingira ndo yale yale. Sijajipata, ila mimi kwa sababu urahisi wangu unakuwa mwepesi, sio kwa sababu najitoa sana mtaani, kwa sababu maisha nilotokea mimi mwanangu. So rahisi sana kutoboa.
Sio simple.
So rahisi simple sana kutoboa. Nimetoka mazingira magumu sana. Sijapata chochote, lakini kujituma kwangu. Unajua sometimes hata hatua ukitoka kwenye 200 kwenda kwenye 2000 unajua ni hatua.
Ya kupiga hatua
hela, sio mpaka upate hela. Hiyo pia ni hatua. Ushaelewa?
Na ratiba ikoje kuanzia Jumatatu, labda tunapatikana wapi mpaka mwisho wa wiki?
Mimi naanza kupiga Jumanne. Jumanne napigaga pale Ubungo dagaa dagaa pale. Jumatano napigaga pale Manzese Argentina, kwa unapojua Ulaya pale.
Usiku wa kutambiana sio nini na nini.
Prince Ranger. Alhamisi napigaga pale nyumbani pale kwa Mpole pake, na Jumamosi, Ijumaa napigaga guu. Haya ni maisha ambayo nilijichagulia. Shemba sana muziki ya Singeli. Miaka mingi sana. Miaka mingi. Mimi kwa bibi mkubwa wangu tu mwaka 2008 na mwaka 2009 sijui. Nikaanza kuingia kwenye maisha ya Singeli. Nilikuwa nishaishi maisha yote kwenye ofisi huko sijui wapi, sehemu zingine tofauti tofauti kibao. Nishaishi maisha hayo mengi sana. Ndio maana nilipotoka huko katika maisha yangu mengine, yaani sikwambia mimi nakushibisha kama ulisikia kipindi hicho mwaka 2009 Panya Road, Panya Road yenyewe, yaani huwezi kunikosa katika makundi hayo.
Umeishi humo.
Huwezi kunikosa katika mpaka kutoka muziki ya Singeli sijui na nini. Shaimba sana mitaani, akaingia mpaka mazingira muziki wa Singeli ukazuiliwa mtaani, kama unakumbuka, utakiwa kupigwa. Maisha yale tukaishi mazingira magumu yote.
Okay.
Baada ya kutokea mule, kuna rafiki yangu mmoja ni mshikaji wangu alikuwa anaitwa Sudi, MC Sudi kama ulikuwa unamsikia.
Yeah.
Mshikaji wangu sana, yeye mimi ni ndugu yangu katika maisha ya muziki. Akanaimba kwenye mabaa, watu wengi walikuwa wanamcheka cheka. Lakini mpaka sasa hivi kapiga hatua kubwa sana katika muziki. Na mwenyewe nikaanza kumfuata yeye kuimba mambo kwenye mabaa mabaa.
Amepiga hatua kimaisha.
Kimaisha.
Kwa maana
Kimaisha ni yuko sawa, yuko vizuri, anajielewa. Kipindi kile sisi tunaenda kuimba huko, kuna sehemu mababa huko Lambo, sijui Mbagala huko Masaku, sijui sehemu gani, sehemu nyingine tofauti tofauti tofauti. Lakini umeona sasa hivi sasa muziki wa Singeli katika mababu kwenda mpaka sasa hivi alivyokuwa, watoto wanapiga katika muziki katika mabaa, imekuwa dili,
Umekuwa mchongo.
Umekuwa mchongo. Watoto wengi sasa hivi wanaingia kwenye mabaa wanapiga, wanapata hela, lakini waanzilishi wenyewe ni si lakini hakuna muda ubaya, kwa sababu ni vijana wanapata hela na njia imetumika. Nikizungumzia sasa mimi binafsi maisha yangu nilivyotokea na mazingira ya muziki wa Singeli na udai sana.
Okay. Nataka nijue msanii wa Singeli kwa sasa namba moja tunampa nani?
Namba moja yangu mimi ya kwa kweli sasa.
Namba moja ya kwako wewe, yani kwa sababu wewe vijana wako unawajua wote, kuna wakina Sholo Mwamba, wakina nani, wakina Dulla Makabila, wewe mwenyewe Abdalla Ponela, yupi unasema kwamba mimi katika vijana wangu mimi nampa huyu namba moja, apeperushe bendera?
Sholo Mwamba mimi sio kijana wangu, Sholo Mwamba mimi ni mshikaji wangu, nimeanza naye mazingira ya muziki. Sudi mazingira yangu, mazingira ya muziki. Ila mimi kwa sasa hivi na vizazi vangu mimi sasa hivi na ninavyojua mimi muziki wa kwanza wa Singeli, msanii wangu wa kwanza alikuwa Gobora kwa vijana za mimi alikuwa Bani Mawida Dogo Niga.
Yeah, Dogo Niga
ndio alikuwa msanii wangu wa kwanza bora. Ila kwa sasa hivi na nyendo zao ndivyo na huwa nakuambia ushindani mkubwa hivi ndio Mabibo na Manzese. Ila kwa sasa hivi naenda kumpa Msizo.
MC Zomofan. Kwa sababu gani?
Anajielewa sana na ni mtungaji mmoja mzuri sana wa nyimbo. Ni mtungaji ana nyimbo afu ni mdogo ambaye anakuja kwa kasi, ana bidii. Kuforce anajua. Muziki anaujua. Ni mshikaji wangu. Force anajua na muziki anajua. Yaani ana shida.
Nini tubadilishe kwenye mziki wa Singeli ili tuweze kwenda international? Kama tunavyoona Bongo Flava zinapaa, wanaenda kufanya ma collaboration na wasanii wakubwa wa nje. Kwenye Singeli bado hatujafanya hivyo. Unahisi nini tufanye ili tuweze kuvuka hizo level kama ambavyo wanafanya Bongo Flava kwa sasa?
Dharau. Wasanii wa Singeli wanadharau sana. Dharau.
Wewe baridi tu.
Wanadharau sana. Hapo wanadharau bado ni washamba washamba sana. Yaani bado ni washamba washamba sana. Alafu bado hawajajielewa vizuri. Ni dharau na ushamba ushamba sana. Dharau na ushamba ushamba sana. Alafu sometimes na makundi makundi mengine ya kiajabu ajabu.
Okay.
Wewe mtu una jina. Una jina, au sio? Jina unaweza kujitengezea mwenyewe. Wewe mtu una jina. Unajijua kabisa mimi ni biashara. Mfano mfupi nitakupa kama mtoto mmoja hivi. Kaje. 45 ule Kaje. Mtoto anaimba sana, tungo zake za ajabu sana katika Singeli. Tungo zake za ajabu sana. Ila sasa sijui watu wanamzunguruka sijui nini. Ana mziki ambao yani mambo ya zamani yale. Bado ana mziki huo, yani sijui Mentepe na Tagi. Yeye mwenyewe anaweza kuandaa show, bwana mimi napiga sehemu fulani.
Hilo tagi lake likajaza.
Na bila usira wote. Ila mwenyewe kujicontrol.
Eh.
Ni bonge la msanii. Anajua vizuri ila tabia ndio nakwambia dharau dharau.
Yeah.
Tabia bado kujijua. Lakini tukijuana muziki wa singeli una hela sana. Tena sasa hivi ni wazidi kuwa na hela.
Okay.
Mweke msanii Bongo Flava ama mweke wa singeli show yote. Watu wanavaibu na nini?
Singeli.
Huo ni ukweli.
Okay. Katika wasanii wenzako kuna mmoja ambaye labda mmeshawahi kupishana viswahili kutokana labda na kazi zenu ambazo mnafanya, au labda mmekutana labda manyu wasanii pia mnakutana sana kwa wanawake pia mnakutana pia vitu kama hivyo. Yupo msanii ambaye ameshawahi kukuletea dharau au kugombana kwa namna moja au nyingine?
Nilikwambia marafiki zangu wangapi? Wawili. Nilikwambia marafiki zangu ni wawili. Kuna huyo Sefu Mwinjuma, Kapteni Sholo Mwamba, MC Sudi, au mimi ndo marafiki zangu. Tunagombana, tunapatana, tangia tupo watoto mpaka tunakuwa. Au mimi ndo washikaji zangu tu basi. Tunagombana, tunapatana. Ija kutokea mimi na mshikaji wangu mwingine labda mkagombana naye.
Okay. Kwa wengine wote wako peace.
Mimi niko nao pesa. Mtu afu mimi bahati nzuri sasa mtu akigombana mimi nikijua kabisa huko kanikosea, mimi nikijua kabisa huyu mtu kanikosea, mimi nakuwa mara nyingi sana sio mtu wa kuongea naye.
Yeah.
Mimi ni mtu wa kukausha, lakini nikijua mtu amemkosea mimi najishushaga, sijui kwa nini.
Okay.
Lakini nikijua huyu mtu kanikosea naachanaga naye tu, lakini kama nikijua mtu amemkosea mimi namfuataga, sijui kwa nini. Mimi ndo nipo hivyo mwanangu.
Sawa sawa. La mwisho sasa la kuambia mashabiki zako ambao wanakutazama kupitia Uzuri-Tv, nini hasa wategemee kutoka kwa mzungu mwenye roho mbaya?
Mimi napenda kutumikia tu kwa sababu naachia kazi zangu muda sio mrefu. Kuna goma langu naachia na Dully Sykes. Wafuatilie pale YouTube yangu Abdalla Ponela mzungu mwenye roho mbaya, kote napatikana kwenye mitandao hiyo.
Okay.
Abdalla Ponela mzungu mwenye roho mbaya ukiandika kote.
Bana, ni mzungu mwenye roho mbaya huyo Abdalla Ponela, anajiita
Chipa Rocket.
huyo hapo. Tumezungumza naye mengi sana kuhusiana na career yake ya mziki wa singeli since day one mpaka sasa hivi ambavyo amejipata sana hela nyingi sana bro, kwa wiki si chini ya milioni fulani hivi unatengeneza.
Hamna lolote.